إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narejesha shukurani zangu za dhati kwanza kumshukuru mstahiki wa kushukuriwa ambaye ni Shakurun, Mwenyezi Mungu mwingi wa shukurani, Mwenyezi Mungu anayetushukuru sisi kwa mengi tunayoyafanya. Kisha kuwashukuru nyote kwa jumla kwa upokezi na ukurubishaji wenu wa kila daia anaipitia hapa kwa lengo la kuchangia kwenye gurudumu hili la dawa, nikiwa na furaha nyingi kabisa kuwa nimekaa pia mbele ya mmoja kati ya wanafunzi wetu Al-Akh Nu'man, mashallah barakallahu fi, aliyepita siku za kupita na akachukua alichojaliwa kuchukua na nikachangia nilichojaliwa kuchangia. Hii ni neema kubwa sana, na kwa miaka mingi tumekuja kukutana tena nikiwa na furaha kama niko mbele ya ndugu zangu na niko mbele ya mwanangu vile vile. Mungu awajaze kheri inshallah nyote. Muhadhara wetu wa leo biidhnillahi karim, enwani yake ni kiungu chenye watu wengi. Kiungu chenye watu wengi. Tunataka tukitafute leo kiungu chenye watu wengi na kiungu chenye waumini wengi duniani. Ni kipi hicho kiungu chenye waumini wengi sana na chenye watu wengi sana katika dunia yetu ya leo na katika wakati tulionao, au toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auumbe ulimwengu na kuleta walimwengu kwenye ulimwengu huu? Tutakijua ni kiungu gani kwa kuanza kwa 23 Suratul Jathia. Kabla sijesoma hii aya na kuitafsiri, kuna kitu muhimu sana nimekisahau na nimekikumbuka hivi sasa, alhamdulillah, nina haki niwakumbushe. Kwanza, kabla sijaitafsiri hii aya kutupa mwelekeo ya hicho kiungu chenye waumini wengi, mimi kwanza ningeomba niwatake radhi nyinyi, na nimewaomba munisamehe. Tena nataka munisamehe kabla ya kosa, na munisamehe, munipe radhi kabla ya hilo kosa ambalo mimi naliomba radhi kabla. Mtu hutaka msamaha kabla hajakosea. Kusudio langu nataka muniolee radhi kwa kuwa nina uhakika naweza kukosa kule, kwa kuwa ni mwanadamu, lakini kosa ambalo sina budi nalo nitalikosea, sijui la Mungu, lakini kwingi ni hivyo, ni lile la kuwa nitakuja kukosea kwenye Kiswahili changu. Huyu mtoto wangu anijua, wakati nikimsomesha mara akisikia Kiswahili cha kisampuli sampuli, mafumu, lakini akavumilia, mara akanizoea. Sasa takamunisamehe kwa hapo, yatatokea mambo ambayo yatatatiza kwenye uelewa, lakini wako kwa percentage kubwa sana na asilimia kubwa sana wananipata na wananikosa kwa mambo fulani. Hapo muwe makini sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Jathia 23, Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemjua ambaye Mtume Muhammad, umemjua yule ambaye amemfanya mola wake ni hawa za nafsi yake. Wa adallahu Allahu ala ilmin, mtu huyu Mwenyezi Mungu akampoteza juu ya elimu yake. Kwa maana hata msomi, hata mwenye elimu akamfanya mola wake ni yani hawa zake ndiye mola wake, kiungu chake ni matamanio yake ya nafsi, basi Mwenyezi Mungu akampoteza juu ya elimu yake. Wa khatama ala sam'ihi, akafunga juu ya masikizi yake, wa qalbihi, na moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, akaweka kwenye macho yake ghishawa, kifiniko, akafinika macho yake, kwa maana akawa haoni. Mungu asema faman yahdihi min ba'dillah, nani atakayemuongoa mtu huyu baada ya Allah? Kama Allah amemfanya hivyo, yuko mwingine atakayempa miongozo huyu baada ya kupotezwa na Allah? Afala tadhakkaruna, basi hamkumbuki hilo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa hii aya tushakipata hicho kiungu chenye waumini wengi ni hawa za nafsi yako, hawa za nafsi za mtu, matamanio yake. Pengine huu muhadhara utanihusu kwa kuwa hawa pengine kwa mara nyingine zaweza zikanitawala zikanipotosha. Hawezi mwanadamu, au waweza ukahusika, hicho ikawa ni kiungu hatari kilowateka wengi, na wengi wameghilibika kwa kushindwa na kiungu hiki, kikapata watu wengi kuliko wingi wa wenye kuabudu masanamu na kuliko wingi wa wenye kuabudu miti, mapango na vinginevyo vinavyoingia katika vinavyoabudiwa asiyekuwa Mungu wa haki. Kina wafuasi wengi wengi sana. Fatuba liman jahada nafsahu, mwisho mzuri uwe kwa mwenye kupigana na nafsi yake. Wanahaha anil hawa, kisha aikataze nafsi yake na hawa za nafsi. Wa huwa kullu ma khalafa alhaq, na hawa za nafsi ni kila chenye kukhalifu haki. Khalif hawaka tanju, khalifu hawa zako utaokoka. Kwa maana kikhalifu hiki kiungu cha matamanio utaokoka. Nikiwa na uhakika na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi, wengi wameghilibika kwa hapo na wengi wameokotwa na kiungo hiko. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a asema, idha jaa amruka fi ma'nayaini wala tadri haythu al-khata'u was-sawabu fakhalif hawaka fa innal hawa yaqudu an-nufusa ila ma yu'abu. Asemaje Imamu Shafi'i? Idha jaa amruka fi ma'nayaini, litakapokujilia wewe jambo lako katika maana mawili, jambo likasimama kwenye maana mawili, wala tadri haithu al-khata'u was-sawabu, ukawa hujui usawa na makosa, hujui usawa ni vipi na makosa ni yapi kwenye mawili hayo barabara. Fakhalif hawaka fa innal hawa, khalifu hawa zako, khalifu matamanio yako. Fa innal hawa, hakika hawa za nafsi, matamanio ya nafsi, yaqudu nufusa ila ma yuabu, huivuta nafsi, huipeleka nafsi kwenye mambo ya aibu. Kwa maana waweza kuwatala sawa kwa sababu ya matamanio yako, waweza ukaacha la haki kwa sababu ya matamanio ya nafsi yako. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Al-Imam Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema mukhalafatul hawa tuqimu al-abda fi maqamin man law aqsama ala Allahi la abarrahu. Nataka ujue ya kwamba ndugu yangu, ni vita vikubwa sana vya kushinda ukubwa wa vita vyovyote, mapambano ya mtu na nafsi yake. Tayib, asemaje Ibn al-Qayyim? Mukhalafatul hawa, kuikhalifu hawa, hawa yako, matamanio yako ukaikhalifu, ukaishinda. Tuqimu al-abda, huja ikamsimamisha mja, fi maqamin, katika maqam, man law aqsama ala Allahi, kisimamo au daraja ya yule ambaye lao ataapa kwa Mungu kwenye kufanya jambo la abarrahu. Madha yani hadhihi al-ibara? Law halafa ala wuqu'i shay'in, lao ataapa juu ya kupatikana jambo, auqa'ahu Allahu takriman lahu, Mwenyezi Mungu atakisimamisha kile kitu kwa sababu ya kumkarimu huyu mtu. Ni mtu ambaye ana makamu, ni mtu ambaye ana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kiasi ambacho ameweza kuihalifu nafsi yake. Tayib, Qatada asemaje? Inna ar-rajula idha kana kullama hawa shay'an rakibahu, hakika mtu akiwa kila akikipenda kitu basi kile kitu kifanya. Hawa zangu za nafsi imependelea nifanye hivi, akafanya kulingamana na hawa zake. Wa kullama ishtaha shay'an atahu, na kila akikipenda kitu, akikitamani kitu, hukifuatia kile kitu kwa matamanio yake. La yahjuzuhu an dhalika wara, hazuiliki mtu huu na ucha Mungu. Albu'du anil maasi, hawezi kuzuilika kuwa mbali na maasia. La yahjuzuhu an dhalika wara wala taqwa, wala halina ucha Mungu. Faqad ittakhadha ilahahu hawahu, kwani mtu huyu ashafanya hawa za nafsi yake kuwa ndiye mola wake. Al-Hasan al-Basri asema, nataka ninukuu tu maneno ya ulama wetu kwenye huu ugonjwa uliosibu watu wengi sana, ya mtu aweza kumchukia mtu kwa sababu ya hawa, mtu aweza kupinga jambo kwa sababu ya hawa, mtu aweza akaachilia mbali jambo la sawa kwa sababu ya hawa. Huyu simpendi, simpendi, hawa zangu hazikuelekea kwake, hata akasema la Mungu sina haja nalo. Ni kweli si kweli? Wallahi billahi alaikum, hapa ndipo ambapo pameporomoka na kufeli wengi sana kwenye kiungu hiki kiloangamiza wengi sana, na kwenye ushirikina huu wa kufuata hawa za nafsi mpaka kumwata Mola wa haki. Ulama wetu wasemaje? Alhawa sharru da'in khalaqa qalban, hawa ni ugonjwa mbaya sana ukitangamana na moyo. Hawa ikiwa hawa kwenye moyo imechanganyika na moyo, ni ugonjwa mbaya sana mwenye hawa za nafsi. Ulama wetu wasema ittiba'ul hawa, kufuata hawa, yughliqu anil abdi abwaba tawfiq. Subhanallah, humfungia mja milango ya taufiki. Hana taufiki mtu wa kufuata matamanio ya nafsi. Hana taufiki mtu ambaye uamuzi wake ni wakati anapoamuliwa na nafsi yake ama na hawa za nafsi yake. Ittiba'ul hawa yughliqu anil abdi abwab at-tawfiq, kufuata hawa kumfungia mja milango ya taufiki. Na sisi tunataka taufiki ya Mungu kwa tunalolifanya. Hana kheri kwa yoyote atakayefanya lolote akikosa taufiki. Hilo ndilo la muhimu la sote kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha endelea kusema Fatarahu, utamuona nani? Mtu mwenye kufuata matamanio ya nafsi. Yalhaju, kupiga kelele, bi anna Allaha law waffaqa lakana kadha wa kadha, wakisema lau Mungu angetia taufiki ingekuwa kadhaa ikawa kadhaa. Ulama wasema waqad sadda ala nafsihi turuqa at-tawfiqi biittiba'i hawa, amefunga kuifungia nafsi yake barabara za taufiki kwa sababu za kufuata hawa za nafsi yake. Tayeb. Yaqulu Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, asemaje mwanachuoni wetu mkubwa sana huyu min ulamai ahli sunnati wal jamaa, baada ya neno la mwanafunzi wake mkubwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwalimu mwenyewe, sikilize naye anavyosema: man a'rada an ittiba'i al-haqqi alladhi ya'lamuhu taba'an lihawahu. Na tafsiri kabisa, yoyote mwenye kupuuza kuifuata haki anayoijua. Mimi najua hili la haki, najua hili la sawa, akaacha kulifuata na anajua, tabaan lihawahu, tu kwa kufuata hawa za nafsi yake. Silifuati hili la sawa kwa sababu ya kufuata hawa za nafsi yake. Sikilize Ibn Taymiyyah asema, fa inna dhalika yurithuhu aljahla wa dhalal, hilo humrithisha ujahili na upotevu. Hilo la kuwata haki aijua akafuata hawa za nafsi, basi humrithisha mtu huyu ujinga na upotevu, hatta yu'ma qalbuhu anil haqqi alwadhi, mpaka ukapofoka moyo wake na haki iliyo wazi. Ndugu zanguni katika imani, pana watu haki imedhihiri wazi kwa kukubalika kiakili na kukubalika kidalili, na mtu akaachilia mbali hii haki kwa sababu ya hawa za nafsi yake. Na kumekuwa na udhia mkubwa sana katika safari ya maisha yetu kwa wenye hawa za nafsi kupingana na usawa uliothubutu. Mtu ima kwa kutazama sura za mtu akaachilia mbali usawa kwa sababu ya hawa zake, na akaenda kinyume na mpango au utakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni mambo tulioishi nayo, kwa sababu safari yetu ya dawa twatokana mbali na tumetangamana na wengi, na ulimwengu huu na maisha haya yametufundisha mengi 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 sana. Kwatakikana uvumilivu wa hali ya juu katika jambo la sawa, hususan kwenye wakati tulionao. Twende tukasikie mema ya wanavyuoni jinsi wanavyotutahadharisha na kiungu hiki kilichowapotosha watu wengi sana. Mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah ambaye ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a asema, at-ta'assubu wattiba'u al-hawa. At-ta'assub ni mtu kuwa na taasub ya kushikana na jambo hilo hilo jambo akawa hawezi kuliepuka hata ikathubutu usawa wa kinyume na lile jambo. Ndipo ukaona hata leo kuna at-taassubu fil madhhab, kuna at-taassubu bishuyukhi, at-taassubu bil ulamai. Yako hayo, mtu akashikana na madhehebu, basi ikawa hili la madhehebu haya na huyu mwenye madhehebu haya, kwa lolote ndiyo hawa za nafsi yake, kwenye sawa na kwenye makosa, si mkwepi, si mukhalifu. Mbali hayo na kwa mengi, mimi tashika lisemalo Sheikh Bahero, potelea mbali liwe la sawa liwe la makosa, yako hayo na yote hayo msingi wake ni matamanio ya nafsi, msingi wake ni hiki kiungu kinachoabudiwa sana na wengi. Tayib, at-taassubu wattiba'u al-hawa.
Yasuddani anil haq. Ibn al-Qayyim asema hili la ataassub, kushikamana na mtu tu muayyan, wattibau lhawa, na kufuata hawa za nafsi, yasuddani anil haqi, humzuia mtu na haki, humzuia mtu na usawa. Wayuhrimani al-ajra, hunyima mtu ujira, kukosa ujira kwa Mungu. Wayubidani anillahi wa rasuli, huweka mbali, kumweka mtu mbali na Mungu na mtume, kwa sababu ule ambaye umeshikana naye umemweka kando Mungu na umemweka kando mtume, ni huyu huyu tu kwa lolote alisemalo, kwa lolote alitendalo, hata kama lina mukhalafa, uhalifu wa Mungu ama kumukhalifu mtume. Asema wayubidani anillahi wa rasuli. Isitoshe, wayujibani maqtahu, huwajibisha hasira zake Mungu. Mungu kasirika, kwa sababu hata kwa mujibu kuna sura katika Qur'ani tukufu inaitwa Suratul Adabi ambayo yajulikana ni Suratul Hujurat, alaysa kadhalik? Aya ya kwanza na aya zilizokuja kwenye sura hii haki zimekuja kwa nidaatu rahmani li ahli al-iman, zimekuja kwa miito ya Rahmani kwa wenye imani. Nidaatu rahmani li ahli al-iman ni zile aya zinazokuja kwa mfumo huu: ya ayyuhalladhina amanu, mbele pana sheria; ya ayyuhalladhina amanu, mbele pana mambo yatakakukatazwa. Sasa katika Suratul Hujurat ya kwanza aya inasema ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, enyi mlioamini msitangulize neno la yoyote mbele ya neno la Mungu na mtume. Sasa ukichanguliza hawa za nafsi yako, ushakifanya hiki kiungu ndicho chenye kuchangulizwa kwa mambo, na ujue kuna Mungu wa hiyo nafsi na kuna Mungu wa wote, umemweka kando. Kwenye nidaa ya kwanza ya aya ya kwanza katika Suratul Hujurat, ikijulikana kwamba kwa ndio sura ya adabu iliyomfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, wayukhrijani sahibahuma ani darajati alwarathati nabawiyya, kufanya taassub na kufuata hawa humtoa mwenye kufanya hivyo daraja ya wirathi wa mitume, au daraja ya wirathi wa mtume huja ikakutoa, kwa sababu hukumwandama mtume, hukumfuata mtume, umeifuata hawa za nafsi yako. Wayudkhilanihi fi ahli alahwai wal asabiyya, na mambo haya mawili humuingiza mtu katika watu wa hawa za nafsi na watu wa asabia. Hawataki lolote isipokuwa wale walichoshikana nacho, waliyeshikana naye. Na hii si dini. Dini yetu ujenzi wake ni ushikamano wako kidhati na Mungu wako, kushikamana kwako kidhati na mtume wako salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hiyo ndiyo dini. Dini ni ya kufuata wawili hawa. Twa ya Mungu ndiyo twa ya mtume, twa ya kumtii mtume ndiyo twa ya kumtii Mungu. Uasi wa kumwasi mtume ndio uasi wa kumwasi Mungu, uasi wa kumwasi Mungu ndio uasi wa kumwasi mtume. Tayib, Abu Darda asema idha asbaha ar-rajulu, atakapokuwa mtu. Na wakati mwingine sisi kija kilima idha asbaha kusema anapopambazukiwa mtu, au si au kama sema idha amsa, mwafahamu? Vyovyote bora tupate maana. Maana umelala, kuna kitu ulichokiamua maadamu uko kwenye usingizi. Ukitoka kwenye usingizi wako umepambazukiwa, ndiyo hubuni mambo na kupanga mambo utakaoyafanya. Sasa hapa asema Abu Darda, idha asbaha rajulu, apambazukiwapo mtu kwa mambo haya, ijtamaa hawahu, ikawa imekusanyika hawa zake, wa amaluhu, na matendo yake, wa ilmuhu, na elimu yake. Mambo mangapi hayo Waislamu? Mambo matatu.
Kumekusanyika kwa mtu mambo matatu: hawa, matendo na elimu. Sikiliza Abu Darda yasema, fa in kana amaluhu tabaan lihawahu, ikiwa matendo yake yafuata hawa za nafsi yake. Hawa inapotoa amri, basi matendo yanafanyika kwa kufuata hawa. Fa yaumuhu yaumu suu, siku yake hii ni siku mbovu tu. Kwa nini? Kwa kuwa tendo lake analolitenda hufuata amri ya hawa za nafsi yake. Kiungu kikiamrisha, basi ndio anafanya. Huyu mtu ana siku mbovu. Kwa hiyo akaendelea, wa in kana amaluhu tabaan liilmihi, ikiwa kutenda kwake kwa kufuatia usomi wake, hutenda kulingamana na usomi, hutenda kulingamana na alivyoelewa, alichokielewa kwa alichokisoma na alichosomeshwa. Sikia vizuri sana. Wa in kana amaluhu tabaan liilmihi, ikiwa kutenda kwake kufuatia elimu yake, nimetenda kulingamana na ndivosoma na kuelimishwa kulingamana na usomi ulivyo, Allah, fayaumuhu yaumu salih, siku yake hii mtu huyu, siku yake hii ni siku njema. Vipi imekuwa siku njema? Kwa sababu amefanya kulingamana na mfumo wa uamuzi wa kiusomi. Na leo watu wamedharau kusoma, hususan elimu ya sharia. Moja. Mbili, mbali ya kudharau elimu ya sheria, Allahu akbar, zama tulizo nazo kila mtu ni msomi. Haya ndio maafa tulionao, na nawaambia ya ukweli, na mwanangu huyo atathibitisha na ataachilia taaliki zaidi baadaye. Mafumu? Mwendeshaji gari mpaka aende driving school ndio ashike steering aingie barabarani. Ikiwa ni makosa nirekebisheni, billahi sina haya kwa hilo. Baharia hashiki steering ya meli wala ya manuari mpaka aende akasome miaka ngia miaka toka. Mkulima siku hizi pana kisomo cha kihakika, na mkulima aliyesoma ni mkulima mtaalamu wa kutegemewa hata na serikali zote. Kwa hivyo shika kila jambo, haiingilii mtu kwenye jambo mpaka asome. Ila dini, ila la dini, dini wasomi tele, wanavyoni kikwetu. Hayo nimewambia nitakosea na tayari nani kikwetu, wanazuoni chakari. Mafumu? Manake chakari tele wengi. Ni elimu pia hiyo, si umesoma pia umejua chakari, kumbe mwenyewe si. Ila la kusoma, nasallallahu salam, ainukae ni msomi, ainukae taka kutoa fatwa, ainuka taka awe mshindi wa kushinda wasomi, ainuka ataka wasomi wote wawe si wasomi, yeye ambaye si msomi awe juu ya wasomi. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo, na la Mtume halianguki. Ni kweli, takuja zama itakuwa wapumbavu wengi, wasomi hamna, wasomi washatoeka, wako mbele za haki. Watu wawafanye wajinga ndio wasomi, wawaulize wajibishe, wapoteze wapotee. Ni kweli si kweli hivyo jamani? Hakuna atakaye kusoma isipokuwa aliowafikiwa na Mungu. Ainukaye ni msomi, ainukaye anajua, na hana nafasi akukaa mbele ya mwanachuoni kusoma ili apinge kulingamana na misingi ya usomi ama aunge kulingamana na misingi ya usomi. Yote hayo yavutwa na hiki kiungu ambacho kina wafuasi wengi sana. Twaye tumelipata neno la Abu Darda. Ulama wetu wasema Alhawa yatmisu nura alaqli, hawa, Allahu akbar, hufuta nuru ya akili. Mtu wa hawa za nafsi hawi na nuru ya akili, na akili ikikosa nuru haioni mbele, kwa sababu hakuna miangaza jamani. Tayib, wayumi, na humfanya mtu awe kipofu. Maana hawa zako za nafsi huwa kipofu, huoni isipokuwa matamanio ya nafsi yako kwenye kukuamrisha na kwenye kukukataza. Tayib, wayumi basirata alqalb, hupofoa nuru ya moyo. Wayasuddu an ittibai lhaqi, huzuia na kufuata haki. Hawa humzuia mtu na kufuata haki. Fala tuhsalu basiratu librati lbatta, hakupatikani kwake kabisa miono ya mazingatio kabisa, hawi na mazingatio kabisa. Ni hili ndilo ninalolielewa, ni hili ndilo ninalolifuata, ni hili hili, sitaki lingine. Allahu akbar. Wal abdu, na mja, idha jtamaa hawahu fasada ra'yuhu, mja hawa zikikusanyika kwake huharibika fikra yake, huwa hana fikra. Faarathu nafsuhu alhasana fi surati alqabih, nafsi yake huwa ikimuonyesha zuri kwa picha mbovu, kwa hivyo zuri kuliona ni bovu. Walqabiha fi surati alhasani, na lile ovu humpa picha ya zuri, kwa hivyo kwake zuri ni ovu, ovu ni zuri. Ni kweli maneno ya wanazuoni shekhe, na maneno ya wanazuoni haya wametukua mafunzo kutoka kwa yule aliyotemka kwa kinywa chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, hakusema Mtume kwa hadithi zenye riwaya tofauti tofauti, itakuja miaka hii iwe ni miaka ya udanganyifu mwingi. Kisha ikaja tafsiri yake, kasema haki itafanywa batili, batili ifanywe haki. Mkweli atafanywa mrongo, mrongo afanywe mkweli. Mwaminifu atafanywa haini, haini afanywe ni mwaminifu. Mpenda maovu atafanywa ndiye wafanya wema, na mwenye kufanya wema itakuwa kwake ni maovu. Hakuna njia isipokuwa sisi tufafanue hayo. Mwenye taufiki ya kufuata afuate, na Mungu atupe taufiki. Na wale ambao wamevamiwa na kiungu hiki, Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kukiepuka hichi kiungu, washikamane na haki ambaye ni Mungu, kwa sababu haki ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kukikusanyika hawa za mtu kwenye moyo wake huja ikaharibu fikra yake, huwa huna fikra. Hata katika kikao utataka fikra nadhija, fikra zilizoiva. Ikija doria yako wewe utafuata hawa za nafsi zisizokuwa na mwelekeo. Kwa sababu hawa za nafsi zinamsawirishia yeye zuri kuwa ovu na mzuri kuwa mwovu, jema kuwa baya na baya kuwa jema. Ndiyo picha inayotoka kwa mtu mwenye kufuata hawa za nafsi yake. Faltabasa alayhi alhaqu walbatil, huja ikatatizika kwake haki na batili. Haki na batili kwake ikawa ina iltibas, matatizo. Fa anna lahu lintifau bitadhakuri, kuko wapi kwa mtu huyu kunufaika kwa kukumbushwa? Alofuata hawa za nafsi hapati manufaa hata kwa kukumbushwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa zimemtawala. Angalia, hawa zimetawala watu wapenda sana na maisha huwa ya raha wao kukaa kinyumba bila ya ndoa sahihi. Na siku itapita ndoa sahihi, siku hiyo hiyo kutakuwa na mabadiliko ya kimaneno. Huwa tukiwaambia watu wetu kule katika dawa zetu, Shabani hufungwa ndoa nyingi. Ni kweli jamani?
Kule kwetu sema mwezi mzima wa Shabani halua huwa nyingi mno misikitini, kwa sababu huwa kuna barnamiji hasa ya nikaha zinazojulikana. Lakini mbona Ramadhani ndoa kwa wingi? Na ajabu, huja mwanamume akamwambia yule aliyekaa naye kinyumba, akamwambia sasa tafadhali tuepukane kwa huu mwezi, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe kando kando, kula kwenu nile kwetu. Ina maana gani? Mpaka itoke Ramadhani. Ikitoka Ramadhani tutakuja kwa kiungu chetu. Mafhumu? Hii Ramadhani atusamehe kiungu kwa sababu kuna na Mungu. Basi tumfanyie shere kikwetu, tumfanyie shere, tumfanyie joksi huu Mungu ambaye ni haki. Tuseme kwamba kwa Ramadhani tuwafunga, mafumu mwana mtu mnyenyekevu, mafumu adhkar, mashallah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mafumu maskini tasbihi nzuri, na kila tasbihi ikiwa ndefu unyenyekevu huwa mkubwa zaidi kwa ule mwenye tasbihi. Maana nimeona kuna watu wengine hata si watu ni katika tunayoona, kuna wengine kuona raha kitasbihi ni wale ambao shika tasbihi kama cheni ya meli ndefu kweli kweli. Pia hiyo hushikwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini istihza kwa kumfanyia Mungu wa haki. Leo ni kesho ni Eid, usiku wa leo atapambana na ule anayekaa nyumba kwa kukiregesha kiungu anachokiamini, waje washikamane pamoja. Na hili ndilo sana kwa wanaoitwa waumini, na haifai kuitwa waumini, si waumini ha. Kwa nini litokee hilo lote? Ni kwa sababu ya hiki kiungu kilichosapotiwa na watu wengi sana. Nasallallahu salam. Taufiki ni ya Mwenyezi Mungu wa kumwepusha mtu na hawa za nafsi. Tayib, asema Mwenyezi Mungu katika 21 Suratu Sad, asemaje? Wala tattabi'il hawa, ambaye usifuate matamanio ya nafsi yako, fayudhillaka an sabilillah, akakupoteza wewe na ndia ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Mungu. Kwa kuwa ukifuata matamanio ya nafsi yako yatakupotosha na ndia yangu ya sawa. Na la ukweli na uhakika sikufuatwa barabara nyinginezo zisizokuwa barabara za Mungu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa anna hadha sirati, akaitegemezea kwake. Na kitu chochote Mungu anachokitegemeza kwake chaonyesha tashrifu na takrima ya kile kitu ambacho amekitegemezea kwake. Akisema wa anna almasajida lillahi, pana utukufu wa misikiti. Hata sisi waja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuitwa kwa imani ya kututegemeza sisi kwake kwa kusema enyi waja wangu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Ni ukarimu mkubwa tunaofanyiwa sisi kwa yeye kututegemeza sisi, na chochote huonyesha utukufu wa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitegemeza kwake. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ndilo chaguo lake Mungu alilotuchagulia sisi. Na ndugu zanguni katika imani, kitu ulichochaguliwa na Mungu kina ubora kuliko kitu ulichojichagulia wewe mwenyewe. Billahi alaykum kabisa. Angalia, Uislamu hatukujichagulia, Mungu ametuchagulia dini, tena akatuchagulia na jina akaiita Uislamu. Sisi Waislamu akatuchagulia jina akatuita Waislamu, akatuchagulia na maamkuzi akaiita Assalamu, akatuchagulia na nyumba akatujengea akaiita Dar es Salaam. Kisha na siku ya kuingia akatuambia ingieni, udkhuluha bisalam, Huwa ni neema juu ya neema twafanya tuliochaguliwa. Kuna watu dini hawakuchaguliwa na Mungu, wajichagulia wenyewe. Majina ya dini wakaipa wenyewe, wafahamu, na maamkuzi wakajichagulia wenyewe. Wallahi, nurun ala nurin kwetu sisi, neema dinu alislam, neema ya dini ni dini ya Kiislamu. Kwa nini neema ya dini kwa dini ya Kiislamu? Dini tulochaguliwa. Kwa nini tukaita Uislamu? Jina alilojichagua kutuchagulia, maamkuzi ya kutuchagulia, nyumba aliyotujengea, na mwisho tutahitimika kwa kutuambia udkhuluha bisalamin aminin. Basi sitoshe, si hilo tu, mpaka kila mwezi ukiandama, si tukiona mwandamo wa mwezi, Mtume Muhammad akatufundisha dua hasa, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Kwa kila mwezi kufanya maombi tukiona mwandamo, tukisema Allahumma, ewe Mola, ahillahu alaina, udhihirishe kwetu sisi bil amni wal imani, kwa amani na imani, wasalamati wal islam, na salama na Uislamu, watawfiki lima tuhibbu wa tarda, na taufiki kwa unalolipenda na unaloridhika. Mola wetu wewe Mungu na Mola wako wewe mwezi. Angalia mwisho wa dua tukafundishwa tauhid na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho seme Mola wangu na Mola wako, isiyo kuwa ukitokea nasoma dua hii ni unyenyekevu wa kukunyenyekea wewe, na mnyenyekea Mungu kwa ulimi wa Mtume Muhammad aliyotufundisha haya, lakini huyo aliyotufundisha haya ni Mola wetu na Mola wako wewe muandamo. Neema dinu alislam, neema dini, dini ya Kiislamu ndugu zangu katika Uislamu, na haikubaliwi dini isiyokuwa ya Kiislamu siku ya malipo. Billahi alayhi. Na ulimwengu mzima ulistahiki ufuate dini ya Kiislamu, usifuate dini yoyote kabisa, kwa nususi zilizothubutu ya kuwa ni haki kwa yoyote kwenye ulimwengu huu asifuate dini yoyote isiyokuwa dini ya Kiislamu. Tuendelee ndugu zangu katika imani. Kun abdallah, kwa hivyo kuwa mja wa Mungu. La abdal hawa, usiwe mja wa hawa. Kuwa mja wa hawa ni mja wa kufuata matamanio. Fa innal hawa yahwi bisahibihi fi nar, hawa humporomosha yule mwenye hawa katika moto. Wewe ukiwa siku zote ni hawa za nafsi, sitaki kujua mimi, tafanya vile nitakavyo, tafanya kulingamana na uelewa wangu. Uelewa wako si sahihi, guarantee. Alaysa kadhalik? Uelewa wako huenda ukakosa usawa, ukashikwa uelewa wa mtu mwingine, na lengo letu sisi katika ulimwengu kusimama katika usawa. Tayib. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah. Al-Hafidh Ibn Hajar asema, man qala la ilaha illa Allah bilisanihi, yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa ulimi wake, akasema la ilaha illa Allah kwa ulimi wake. Sikiza vizuri sana ndugu yangu. Thumma atwa'a shaytan wa hawahu fi ma'siyati llahi wa mukhalafatihi, akatemka mtu la ilaha illa Allah, kisha akamtii shetani, akatui hawaza nafsi yake katika kumwasi Mungu, na umesema la ilaha illa Allah na kumukhalifu Mungu, mtu huyu faqad kadhaba fi'luhu qawla, kitendo chake kimekhalifu neno lake, ametenda kinyume na alivyonena, amesema kivingine na anatenda kivingine. Ni ugonjwa huu upo ama hakuna katika safari ya maisha yetu, ndugu zangu katika imani? Upo huu ugonjwa hakuna? Mtu husema afanyavyo ni kinyume alivyosema, na mtu hutenda atendavyo kukawa kinyume na alivyosema. Tayib, wanakasa min kamali tauhidihi, kumepungua katika ukamilifu wa tauhidi yake, Biqadri ma'siyatihi lillahi, kwa kiasi cha kuasi kwake kumwasi Mungu, fi ta'ati shaitani wal hawa, katika kumtii shetani na hawa. 5 Suratul Qasas. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu, nani mpotevu zaidi? Hata si mpotevu tu, mpotevu. Nani mpotevu zaidi kuishinda yule aliyefuata hawa zake bila ya miongozo ya kutoka kwa Mungu, bighairi huda min Allah. Wewe wataka miongozo yako iwe ni miongozo ya Mungu, na Mungu kwenye miongozo yake ametuletea kitabu cha miongozo, na kitabu cha miongozo ni Qur'ani takatifu, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, hudan lilmuttaqin. Kitabu kitakatifu cha Qur'ani ni uongofu. Yoyote mwenye kutaka uongofu kwa isiyokuwa Qur'ani haongoki. Kitabu kitakatifu cha Qur'ani ndicho chenye mafanikio. Mwenye kutaka mafanikio kwa isiyo Qur'ani, kwa isiyokuwa Qur'ani hafanikiwi. Kwa hivyo ramani tumechorewa na Allah tabaraka wa taala ya kuifuata ramani hiyo itupe bandari salama kwenye safari ya maisha yetu. Ukikwepa ramani uliochorewa na Mungu, ukachora ramani yako ya ardhini, basi ramani yako ya kiungu chako cha ardhini, si ya Mungu wetu wa mbinguni, na ramani yako haifai kufuatwa. Ikifuatwa utapotosha watu ani siratul mustaqim. Wa yaqulu fi dhalika tabaraka fi ula wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wazi jamaa, barakallahu fikum. Ibn Aun asema idha ghalaba alhawa alqalba, hawa zikighilibu moyo, kughilibu kushinda. Hawa za nafsi zikishinda moyo wa mtu, basi ule mwenye kushindwa na hawa, sio maneno, istahsana arrajulu ma kana yastakbihuhu, huja akapendeke akafanya zuri mtu lile alilolifanya baya, lile baya kwake atalifanya zuri na zuri atalifanya baya. Kwa nini? Kwa sababu hawa zimetawala moyo wake. Sahl ibn Abdullah Tustari asema hawa kadauka, hawa ndio ugonjwa wako, na ndio ugonjwa tulionao jamii. Hawaka, hawa zako, dauka ndio ugonjwa wako. Fa in khalaftahu fadawauka, ukikhalifu hawa zako ndio tiba yako. Tiba yako ni kukhalifu hawa zako, na ugonjwa wako ni kutii hawa zako. Kuna watu hawa za nafsi zinawapelekea, zimewatawala kupenda wake za watu, bibi za watu, kuliko kupenda bibi yake. Wako hakuna jamii? Bila shaka kuna watu wapenda bibi za watu. Usitoke kwenda sokoni kumwacha bibi yako nyumbani peke yako. Ukitoka ukija na kikapu kutoka sokoni, kazi ishamalizwa kichambo, uko very sharp. Wako watu kama hao. Kuna watu hawa zao huwapelekea raha yao kuharibu ndoa za watu. Wako watu hao. Ndipo nikasema ni kiungu chenye waumini wengi sana. Kwa hivyo khalif hawaka tanju, khalifu hawa zako upate kuokoka. Haya ni maneno ya Sahl ibn Abdullah Tustari. Ibrahim ibn Adham, sikiliza, nasema alhawa yurdi, hawa huangamiza, na watu wameangamia kwa sababu ya kufuata matamanio. Wa khawfu llahi yashfi, hofu ya mtu kumwogopa Mungu hupoza. Pozo la mtu liko kwenye hofu ya mtu kumhofu Mola wake Allah. Waalam, jua, annama yuzilu min qalbika hawaka, kwamba chenye kuondosha kwenye moyo wako hawa zako, idha khifta man ta'lamu annahu yaraka, ni pale utakapoogopa, pale utakapojua kuwa kuna anayekuona. Idha khifta man ta'lam, kumwogopa yule anayejua, annahu yaraka, kuwa anakuona, na hiyo inaitwa muraqabatullah. Kisha akasema hivi, wa ashaddu jihadi, na jihadi nzito sana, jihadi nzito ya kushinda jihadi zote, jihadul hawa, ni mapigano ya hawa. Unafahamu? Hawa, kupigana na hawa za nafsi yako.
Ni jihadi za kushinda jihadi zote. Man manaa nafsahu hawaha, yoyote mwenye kuzuia nafsi yake matamanio yake, faqad istaraha min ad-dunya wa balaiha, huyo amestarehe, amepata raha ya dunia na balaa zake. Kwa nini? Kwa kuwa ameikhalifu hawa zake. Ukiikhalifu hawa zako utakuwa humukhalifu Mungu wa mtii Mungu wako, atastarehe. Wakana mahfudhan wa muafa min adhaha, na atakuwa ni mwenye kuhifadhiwa na mwenye kupewa afya na maudhi ya nafsi na maudhi ya matamanio. Maneno makali. Ayuha alikhwa, ndugu zangu katika imani, mukhalafatul hawa, kuikhalifu hawa, lam yaj'alillahu liljannati, hakuweka Mwenyezi Mungu pepo tariqan, kuweka barabara ya kufika peponi, ghaira mukhalafati, isikuwa ya mtu kuikhalifu hawa zake. Sikia vizuri jamani. Walam yaj'al linnari tariqan, Mwenyezi Mungu hakuweka barabara ya motoni, ghaira mutabaatihi, isiyokuwa ya mtu kufuata hawa za nafsi yake. Ukifuata hawa za nafsi umefuata barabara ya kukupeleka motoni. Ukikhalifu hawa za nafsi umefuata barabara ya kukupeleka peponi. Uthibitisho wa hilo 37 mpaka 36 37 katika Suratul Nazi'at kama sikukosea. Yaqulu Allahu ta'ala, fa amma man tagha, ama yule mwenye kukeuka mpaka, wa athara alhayata ad-dunya, akatanguliza maisha ya dunia kuliko maisha ya akhira, fa inna aljahima hiya almawa, hakika jahannam ndiyo mashukio yake. Wa amma man khafa maqama rabbihi, ama mwenye kuwa na hofu ya kisimamo cha Mola wake mlezi, wanaha nafsa anil hawa, akaizuia akaikataza nafsi na hawa, fa inna aljannata hiya almawa, pepo ndiyo mashukio yake. Barabara ya kwenda peponi ni kuhalifu kwako hawa, na barabara ya kwenda motoni ni kutii kwako hawa. Tumalizieni. Al-Allama Abdurrahman bin Yahya Al-Muallimi rahimahullah asema, lilhawa madakhilun kathira, hawa zina maingilio mengi sana. Moja, an yamila al-insanu ila ma kana alayhi abawahu, ni mtu kupinduka kuelekea kwa yale ambayo yalikuwa yakipendwa na wazazi wake. Wazazi wangu mimi walikuwa wayapenda haya, tainukia kwa hayo, hata kama yana uhalifu wa kisharia. Huoni balaa zilizoko leo? Madai wetu, watoto wetu wakisimama wakieleza la sawa, mtu aweza kwambia, kwani wazazi wetu walikuwa hawajui? Kwani wazazi wetu walikuwa hawajui? Sasa hivi sisi tutasimama tufanye yaliyokuwa yakifanywa na wazazi tu ndio dini? Tufanyeni yaliyokuwa yakifanywa na wazazi ikiwa yaafikiana na dini. Mzazi wako ikiwa alikuwa akinywa pombe, utakunywa pombe? Mbona unywa pombe? Wazazi wangu waliniatia pombe. Hakukuatia mbuzi kukamua maziwa ukanywa, walikuatia vitungi vya pombe. Ndio tabu iliyoko. Kila mtu akiambiwa jambo la sawa msemaje? Sisi tuliinukia ni hivi. Kila mtu aliinukia alivyoinukia, lakini dini ndiyo iliyotufundisha watakiwa uinukie kinamna gani, au sivyo jamani? Si kila mmoja wetu alikuwa na mambo yake na mila yake. Kila mtu hivi sasa nshinda mwenzake. Sote tunaozungumza tumepita kwenye yaliyotupita, lakini ndivyo ilivyo. Huja kipindi ikawa ni fatratul jahilia, kipindi cha ujahili. Hivi sasa hapa twapitana, kuna mengine ni ma senior sergeant, kuna ni mengine ni ma senior maofisa, ni mameja, wengine ni mabrigadia, kwa mambo machafu tu, lakini wameacha. Sasa ukisema ndivyo nilivyoinukia, Mungu ataka mfumo fulani wa wewe kuinukia. Epuka na hawa za nafsi yako, mshike aliyoitawala hawa. Mbili, anjamila ila ma kana alayhi ustadhu, mtu kuelekea alivyo mwalimu wake. Mwalimu wangu ni hivi ni hivi, kufa kupona, hatari hivyo. Anyamila ila ma atadahu wa alifahu, kuelekea kwa alichokizoea.
Tayari an yamila ila ma raa alayhi man yubghidhuhu au yastakhiruhu, kupindukia kwa lile atakaloliona kwa yule anayembughudhu, anayemchukia, ama yule anayemdharau. Sasa popote kwake huwa si lolote, kwa kuwa yeye anambughudhu, anayemchukia. Ni hawa hizo ndugu zangu. An yamila ila ma waqa fi dhihnihi, kugeuka kuelekea kwa kile ambacho kimesimama kwenye akili yake. Awala, kile cha kwanza kilichoingia kwenye akili yake hiko akakikamata, kufa kupona. Fayas'ub ala nafsihi, kukawa ni uzito kwa nafsi yake, an ta'rifa, kujua annaha akhtaat, kwamba amekosea. Awalan, mwanzo. Wala siyama, hususan idha kana kad adhhara qawlahu alawwal, ikiwa amelidhihirisha neno lake la kwanza. Mfano, mimi nidhihirishe neno langu la kwanza kwenye msimamo wangu liwe ni kinyume na msimamo utakiwao. Sasa nimshike, hapana, kwa mara kwanza mimi nimesema hivi, usimame mbele ya watu useme si hivi ni hivi, lipinge la kwanza. Kwa hivyo wataka lile la kwanza liwe ni hivyo hivyo, kwa sababu ya nina haya mimi siwezi nimelisema hadharani nende nikalipinge hadharani. Uungwana na mpenda haki na mpenda kweli ni yule ambaye alilolisema kwa kukosea jana hadharani, kuja akalisema hadharani kwa kulirekebisha yeye mwenyewe. Huo ndio uungwana, billahi alaikum. Lakini hawa zimetawala. Tayib, ndugu katika imani, ulama wasema idha tamakana alhawa amiyat albasira, hawa zikimakinika basi hata macho kupofoka. Fatu'radu ala sahibihi alhujjatu an-nayyira, huja akatolewa mwenye hawa za nafsi yake huja ambazo zinamiangaza, huja zilizo wazi akapewa huyu bwana. Fayara annaha shubhatun faqat, akaziona hapana, hizi ni shubha tu peke yake. Wa tu'radu alayhi shubhatu dhaifa, na huja akaonyeshwa shubha dhaifu almuwafiqa, tena ambazo zimeafiki udhaifu zile huja, lakini fayara annaha alhujjatu alhujja an-nayira, akaziona ni huja zenye miangaza. Ndiyo tabu ya kiungo hiki. Yusuf ibn Ibrahim As-Sarhani asema annasu fil hayati sinfani, watu katika maisha sampuli mbili. Faizun muttabi'un lilhaq, kuna alofuzu mwenye kuifuata haki, wa khasirun muttabi'un lilhawa, kuna nalo hasirika mwenye kuifuata hawa. Fasinfu alawwal, lile kundi la kwanza, mudrikun li ahamiyati wujudihi, amefahamu umuhimu wa kupatikana kwake katika ulimwengu huu. Wa arifun lilghayati min hayati, amelijua lengo la maisha yake. Hadha sinf, kundi hili, yakunu asira amalihi salih, huwa ni macheka wa amali njema. Yeye huwa ni macheka wa amali njema, kwa maana yeye hufanya amali njema tu, amali njema imemcheka yeye, amechekwa. Nafikiri mmefahamu sana. Laisa hamuhu, mtu huu haiwi hamu yake illa ta'ata khaliqihi, isipokuwa kumtii muumba wake. At-ta'ata al-mutlaqa, tena toa ya uhakika. Moja, yaqulu bilisani halihi wa maqalihi, huwa akisema vipi? 285, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Kundi la kwanza. Ama sinfu thani, ama kundi la pili, fahuwa yasiru fi falaki al-ahwai, hutembea katika anga la hawa, anga la matamanio, washahawati, na matamanio, walmaladhati, na mambo ya ladha, mambo mazuri. Ali ibn Abi Talib asema inna akhwafa ma akhafu alaykum ithnatain, nalolichelea zaidi sana, nalolihofia sana kwenu mambo mawili. Moja, tulul amali, matarajio marefu, yani watu wamekaa matarajio tu, matarajio tu. Watiba'ul hawa, na kufuata hawa za nafsi. Tayib, mawili hayo. Fa amma tulul amal, ama kuwa na matarajio marefu, wewe umekaa upanga matarajio tu, fayunsil akhirata, husahaulisha akhira, utasahau akhira kwa sababu anta min warai amalika, wewe uko nyuma ya matamanio yako.
Biduni tahqiqi al-amali, bila ya kuhakikisha matarajio. Na ni mlango huu tutakuja kuzungumza siku za Mungu. Wa amma ittiba'u al-hawa, ama kufuata hawa za nafsi, fayasuddu anil haqi, huzuia mtu na haki. Wa kullu mri'in yadri mawaqi'a rushdihi, kila mtu ajua matokeo ya uongofu wake. Walakinahu a'ma asiru hawahu, lakini amekuwa kipofu, ni macheka ya hawa zake. Yushiru alayhi nasihuna bijuhdihim, humpa mashirio wenye kunasihi kwa bidii zao. Fayaba qubula nushi wa huwa yarahu, fayaba qubula nushi wa huwa yarahu, akakataa kukubali nasaha hali ya kuwa anaiona ile nasaha. Tuvumilie tu, bado maneno machache. Mtaniruhusu niamalize jamani? Bismillah. Hawa nafsihi yu'mi, hawa nafsihi yu'mihi an qasdi rushdihi, hawa za matamanio yake humpofoa yeye na makusudio ya uongofu wake. Wayubsiru an fahmi uyubi siwahu, huja akaona na kufahamu aibu nyingine. Ya salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule mwenye kuwa na hofu ya kisimamo cha Mola wake mlezi. Lazima uwe na hofu, kwa sababu utasimamishwa mbele ya Mungu wewe peke yako, na wallahi atakuuliza peke yako. Na pana maandiko yalosihi, wallahi billahi, hata kuna kisa lakini nitakiacha kwa sababu ya kuchunga muda, ya hii qaulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Fudail ibn Iyad kapambana na mtu katemka hivyo, lakini akaleta mafunzo kwa kumwambia wasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wajua maana yake? Ule bwana akamwambia Fudail, najua ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wa Mungu na sisi kwake tutaregea. Kwani kuna maana mengine? Akamwambia mwenye kujua kwamba yeye ni wa Mungu na kwake ataregea, basi ni lazima ajue kwamba akiregea kwake atasimamishwa mbele yake. Na mwenye kujua kwamba atasimamishwa mbele ya Mungu ni haki ajue ya kuwa Mungu atamuuliza. Na mwenye kujua kuwa Mungu atamuuliza, falyu'id liljawab lisuali jawab, aandae jawabu la swali. Sitaulizwa mimi kuhusu wewe mwanangu, ati niulizwe wewe, haya sema kuhusu huyu mwanangu. Au sitaulizwa mimi kuhusu kukuandama wewe, au mimi nimwambia hapana, ya Rabbi, nilimwandama fulani. Man amila salihan wa man asaa, wallahi utaulizwa peke yako. Kwa hivyo kuwa mwangalifu sana kwa kuvutwa na mtu kwenye jambo bila tafakuri kulifuatia unalovutiwa nalo. Kuwa makini sana. Tayib, tumalizeni. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Rajulun qala yawman li Ubay bin Ka'b, mmoja alimwambia Ubay bin Ka'b, idhni, nipe mawaidha mimi, wala tukthir alayya fa ansa, usinipe nyasia nyingi nikasahau, usizidishe nikasahau. Hasikiza akasema, faqala lahu iqbalil haqqa mimman jaaka bihi, ikubali haki kwa atakayekuletea haki. Sikilizeni sana jamani, hapa ndipo penye ugonjwa Allah husikitisha kweli kweli. Alisema iqbalil haqqa, ikubali haki, mimman jaaka bihi, kwa yule atakayekujilia na haki. Wa in kana ba'idan baghidha, hata kama yule alikuletea haki ni mtu wa mbali, tena ni mtukivu kwako. Haya ndio maandiko shekhe. Ukubali ukweli ni ukweli, hata aliyekuletea akawa ni mtu wa mbali tena unamchukia, lakini wachana na yeye, ishike ile haki aliyokuletea. Wardudil batila, ipinge batili, ikatae batili. Ala man jaaka bihi, kwa yoyote atakayekujilia na batili. Wa in kana habiban qariba, hata kama ni kipenzi mtu aliye karibu. Haki ni haki na batili ni batili. Ifuate haki hata kwa unayemchukia, na ipinge batili hata kwa unaipenda. Tuko sisi katika ramani hiyo. Nasallallahu salama illa man wafaqahu Allah. Haya ameyasema haya Sayyid Ahmad al-Masir, ustadh al-aqida wal falsafa bi Jami'at al-Azhar al-Sharif. Haya aliyanukuu akayasema haya.
Ndugu zangu katika imani, ndilo kusudio langu kwenye muhadhara wangu wa leo, kwenye siku ya leo, mbele ya watoto wangu, mbele ya wanafunzi wangu, mbele ya wazee wangu, mbele ya marafiki zangu, kiungu chenye waumini wengi. Kwa maana kiungu chenye watu wengi, kusudio lake ni matamanio ya nafsi, hawa. Mbona mwenye kuwata swala ameitwa mushriki? Tufunge kwa hilo neno la Mtume. Na hapa nilipofikia kwenye muhadhara ndipo nilipofikia katika maandalizi ya mada hii, na ninashukuru kwa kuwa nimefika kwenye kile kikomo nilichokikusudia, kwenye mengi niliyoyaacha na kidogo sana niliyozungumza. Nilikuwa nikifahamu mimi nilipokuwa nasikia mashehe zangu wakisema kati ya mtu na ushirikina ni kuwata swala tu. Zipo nususi hizo zinazomfanya mwenye kuwata swala awe ni mtu mushriki. Sasa billahi alaikum, mimi nilikuwa likinitatiza hili kwa sababu mimi najua mtu kuwa mushrik lazima aabudu vitu fulani na watu fulani na vile inavyojulikana mtu kushiriki ni kufanyaje. Sasa kuna alaka gani ya mtu kuwa haswali na awe ni mshirikina? Linilitatiza wallahi kwa muda mrefu, mpaka utatuzi huu niliupata kwa mmoja kati ya mashehe zangu, Sheikh Muhammad Sharif Famau rahimahullah ta'ala, Mungu amrehemu. Siku hiyo nimekaa kwenye darasa siku nyingi sana, basi azungumza kwamba mtu huwa mushrik kwa kuata kwake swala. Akasema vipi atakuwa mushrik kwa kuata kwake swala? Akafafanua. Subhanallah, hii elimu kweli ni bahari. Siku zote hizo sikujua ushirikina, kumbe ni hivi. Ni vipi kumbe? Asema amekuwa mushrik kwa kuifuata hawa zake zilipomwambia usiswali, na yeye akafuata swala, akafuata hawa zake akata swala. Ni mushriku. Kwa nini? Kwa kuwa hawa za nafsi zimemwambia usiswali, na yeye akafanya akata kuswali. Ala, kumbe huwa mushriki hivyo. Kwa hivyo mushirikina atakuwa wangapi katika dunia yetu? Kuna washirikina. Sasa angalia huyu mushrik ambaye anaabudu hawa za nafsi, hujakamkejeli. Kikwetu kumkejeli ni kumwaibisha na kumsema mtu ambaye anaabudu pango, enda pango, na pengine akamwambia wenda wewe bwana, mtu mzima mushrik wewe, kwa nini wewe bwana mpaka uende ukaweke nadhiri zako kwenye mapango? Wewe huabudu majini, wewe huabudu hivi, wewe mushrik. Ala, maskini, humuita mtu mwizi na yeye mwenyewe ni ofisa wa wizi, au sivyo? Humuita mtu mushrik na yeye hajijui kuwa ni mushrik. Na ndiyo hatari ya kufanya mambo kutojua. Ukifanya mambo ukitojua ni hatari, waingia katika udhia na kero, na wewe unaona kwamba kwa sawa, wamuita mtu wewe mushrik, ondoka, na kumbe shirki yako ni kubwa zaidi, ni shirki ya kukifuata hicho kiungu chenye waumini wengi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nikiwashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Uhakika wa mambo hamjui, ni kwa kuwa mimi sasa naweza kuhesabu ni safari ya tatu hapa Mwanza. Kuna safari ilikuwa safari ya kupita, kuna na safari ilikuwa safari ya kuja. Nilikuja wakati mmoja kama wiki nzima, mafumu, na nikapita wakati mmoja, kulikuwa na kongamano Bukoba huko, nikapita tu kwa muda mfupi. Baada dhalika nikatoweka na vijana wangu. Unajua kwa kipindi gani? From 2013 mpaka leo, miaka 10. Lakini inshallah hakujalia Mungu kufa mimi, nyinyi mkasikia kwamba kwa kule Sheikh Bahero tunayemsikia au tunamuona kwenye mitandao amekufa Kenya. Akakadiria Mungu leo tumekuja kuonana tena.
Na ambao lam akun atawaqa dhalika, sikuwa mimi hilo nalifikiria, lakini ndio mipango ya Mungu. Hivi nina uhakika akipenda Mwenyezi Mungu, baada ya miaka 10 imekuja kuona. Lakini nilikuja wakati mmoja, kipindi kilikuwa kizito sana katika masala ya dawa, kipindi kizito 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 kweli kweli, lakini yamepita kwa salama salimina, alhamdulillah. Mambo yamerudi kwenye utaratibu, kuelewa na tuelewe na tuzidi kusoma tuelewe, kwa sababu ukifanya mambo bila kuelewa huwa ni hatari. Angalia hapa kitu kimoja tu ndugu zanguni, na kiona napita pita sana nikomesheni. Angalia ndugu yangu, angalia hapa nimepita kwenye ibara nikilisema ya kwamba ashaddu jihadi jihadul hawa, jihadi ashadi hizo safari, jihadi nzito ni jihadi ya mtu kupambana na nafsi yake. Umeona hapa kuna mafhumu khati kwa watu wengine. Uona utasemaje wewe jihadi kubwa ni jihadi ya nafsi, na kuna jihadi ya panga, kuna jihadi ya silaha nyingine, au si utafahamu hivyo? Lakini ni uelewa ulikuwa ni uelewa wrong, na watu wakafahamu sivyo kabisa, mpaka wakatukua hatua ambazo sivyo, na alhamdulillah hakuna wasiwasi. Matokeo huwa ni mengi katika safari ya maisha, na maduati hufikiwa na mengi. Sisi kuvumilia na kushukuru, lakini ikiwa ni masala kutukuliana, kutosameheana, wallahi alazim hupita litakalopita na Mungu na huwa neno litakalo Mungu. Nasema ya kuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nilitokewa na matokeo mazito sana, lakini sikufa, niko hai. Ndivyo sivyo? Na wapa tu ni mfano, sikielezi ati kwamba kwa kidonda ni mfano, ni ile uelewa wrong. Ukisema jihadi kubwa ni jihadi ya nafsi, utaambiwa utasemaje jihadi kubwa ni jihadi ya nafsi? Wewe ni kafir, wewe ni mnafiki, kwa sababu kuna jihadi kubwa kuliko jihadi ya nafsi. It is wrong. Tukisema jihadi kubwa jihadi ya nafsi, mfano kama huifungi nafsi yako hata huwezi kupambana na mwizi. Mpaka uifunge nafsi yako kweli kweli ndio upambane na adui. Hukuifunga nafsi yako huwezi kupambana na adui, ndugu yangu. Kwa hivyo la kutangulizwa kubwa kwanza ni kuifanya nafsi yako iwe strong, ndio uweze kupambana na mambo. Ni kitu kidogo tu, robo ratili ilishindika kueleweka, watu wakaeleweka vibaya. Ni kipindi kilipita. Mwenyezi Mungu awajazi waliojitahidi kwa hapo na ajua namna ya kuwalipa, na awasamehe waliofanya makosa, walioenda mbele za haki pia Mungu awasamehe, waliotukosea pia sisi, waliotukosea pia tuliwasamehe, tunawasamehe, tutawasamehe fi dunia wal akhirah. Lakini huwa na umuhimu wa elimu ya sharia. Nafikiri katika jumla ya mihadhara yangu, akipenda Mungu, iko umuhimu wa elimu ya sharia, mada moja muhimu sana. Insha Allah taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimepata siku kidogo sana, lakini hizi siku kidogo ni kwa sababu tumeshikika kule kwa mambo ambayo sina budi nayo yafungamana na kiserikali. Hiyo siku lazima niwepo, natakiwa hiyo tarehe ambayo ni tarehe 19. Tarehe 19 kesho kutwa. Basi hilo ndio limenifanya mimi kuwa na siku chache Mwanza, lakini nilikuwa na hamu nayo, ikiwa angalau si mwezi nusu ya mwezi, siku 15, ili misikiti yetu yote ya waumini wetu wote, kila msikiti iwe tutatembelea na tulete mawaidha na tupeane nasaha. Lakini inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, tumalize kwa salama, turudi kwa salama, nikiwa insha Allah taala kwa shauku ndio nao na kwa shauku mlionipa, kwa mapenzi yenu, namna mnavyopenda kusikiliza dawa na namna mnavyopenda kusikiliza mashehe. Insha Allah nikimaliza shughuli hizo salama salimin, vijana nina hakika watapanga, na nina hakika hata TV yetu hii bado ina kiu, na nitaondoka wakiwa na kiu. Lakini inshallah japokuwa nusu ya chupa hii watakunywa, akipenda Mwenyezi Mungu. Tutakaporudi kwa mara nyingine, Tutachukua wiki nyingi, roho hazikushika pahala. Kila tukionana kwa wema huwa ni furaha Muislamu kwa Muislamu, lakini hivyo vyote tuachana mikono kila wakati mpaka ulimwengu utakuwa mtupu. Mwanafunzi wangu huu tukipambana amekuwa na mshtuko, kanishika hataki kuniacha, hakufikiria kuwa tutapambana, lakini maadamu tuko duniani tumepambana leo na wengi na wengi na wengi. Likipita na kupita baada ya kuepukana na nyinyi kwenye kikao hiki, fabiqadarillahi wa qadaihi, kuombea na Mungu. Nikitangulia mniombee Mungu inshallah, na akitangulia mwingine yote tutamwombea Mungu, lakini insha Allah taala tutakuja kuonana kwa salama. Kuna mengi ya faida kwa wengi wanavyoni wetu, na kila mmoja una faida. Tuzitanganyeni faida zote zitupe saada katika dunia na akhera. Ondoka na jambo hili. Wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu. Alkamalu mutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa uhakika wa kipekee ni wa Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ukamilifu, mwanadamu hana ukamilifu. Kwa hivyo huna ukamilifu, sina ukamilifu. Kuwa kioo kwangu ni kioo kwako. Naweza kawa na makosa nsijione, kioo changu na kiwe ni wewe ili unirekebishe. Na naweza kuona kosa kwako wewe usilione, mimi niwe ni kioo. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia hivyo, almu'minu mir'atul mu'min, mu'mini ni kioo cha mu'min. Usilione kosa langu ikawa ni chansi ya kunikejeli, pengine silione. Ndugu zangu, huitefuti sana iko mkononi, huitefuti sana iko mkononi. Mimi nawapa mfano kule, pia nimewapigia mfano ndugu yangu, mwanangu alijua mimi siku moja nilikuwa mkali nyumbani kweli kweli, na chamba naambia huku nikimbia huku bwana, hapana bwana, mobile yangu bwana nimeiweka hapa hivi, nimeiweka hapa bwana, hivi sasa haiko. Wallahi kazunguka nyumba nzima bwana, na mkali, hakuna amani, nataka kutoka kwenda madarasa. Bibi yangu Mungu amuhifadhi na atuhifadhie bibi zetu wote. Wallahi sasa ameweka mkono hapa kunitazama, basi karanda kikwetu kachamba kwenda huku nikirudi huku, mara bibi anambia enze mobile hiyo hapo, ile kikwetu mobile hiyo hapo. Sasa kapeleka jito kaiangalia, kaona haya mimi mwenyewe kishindo mkali, balaa moja kwa mbili, na simu iko wapi? Siku nyingine hutafuta saa kishindo, ambashe tatukana upige watu bure, saa hiyo hapo. Nikiangalia saa hii kweli kweli. Alkamalu mutlaq lillahi ta'ala, ukamilifu wa kipekee ni wa Mungu. Chukua nafasi ya upungufu wa ndugu yako Muislamu, urekebishe upungufu wake kuliko kumwaibisha na kumkejeli kishindo. Hakuna dini ya kulaumiana. Dini yetu misingi yake kunasihiana, na nasaha ndizo zinazojenga, hazijengi lawama. Tutalaumiana mpaka akhera, hadi lolote litakiwalokuwa, lakini tutanasihiana, tutatengeza mambo mengi. Wewe wakosa na mimi nakosa, asiyekosea ni Rabbul Izza jalla jalaluhu. Mungu awajaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu awakunjulie vifua vyenu kwa dini. Mwenyezi Mungu awape unyenyekevu inshallah. Mwenyezi Mungu awape hatima njema, na Mwenyezi Mungu awaondoshe katika dunia hii kwa hatima njema, awafufue kwa amani muliofia nayo. Mumepata hiyo? Mungu atupe hatima njema, kisha atufufue kwa lile alilotuhitimisha nalo. Watu waliomba Mungu awakabidhi roho zao katika sijida, na walikuwa wagonjwa wallahi. Adhana ilipoadhiniwa, wakaambia watoto wao, nichukue huyu nipeleke msikitini. Akachukuliwa akapelekwa msikitini, kukakimiwa swala, akaswali.
Angalia, Mungu alimtakabalia dua, na Muislamu mwenye uhakika wa Uislamu haati kutakabaliwa dua. Ni ahadi ya Mungu, ukiomba takujibu. Na hukasirika Mungu mtu kuwata kumuomba, kana ambavyo hukasirika mwanadamu anapoombwa. Mwanadamu akiomba hukasirika, lakini Mungu hukasirika atapokuomba. Huyu bwana akaomba, mimi nataka nife kwa amali nzuri. Mwanao akamwambia ataka ufe kwa amali nzuri, ni nataka nife nikiweko katika sijida. Wallahi Mungu alitakabali. Adhana ya magharibi, baada ya kusema hivyo akamwambia watoto wake, nipeleke msikitini na nilikuwa mgonjwa. Ah, baba kaa, kwa nini na ugonjwa wako kwenda msikitini? Hapana, mpelekeni. Wakampeleka. Kukakimiwa swala, akawekwa kwenye line. Wallahi akaswali na Mwenyezi Mungu akampa nafasi mpaka akamaliza swala ya magharibi. Uko kwenye sijda ya rakaa ya mwisho, si amemaliza swala, ni kutoka katika sijda akae tashahud, afanye atoe salamu. Basi kwa kuwa ulilolitaka uliomba kwa dhati za roho yako, naye Mungu ndiye mjuzi wa kumjua mtu uhakika wa kuomba kwake. Uko katika sijda, akamkabidhi salama salimi. Watu watoa salamu, yeye yuko katika sijda, wakimgusa akaanguka. Allahu akbar! Neema ya kifo ni kifo hiko, ukamuomba Mola wako hivyo na Mola akakutakabalia. Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu, atufishe kwenye amali njema inshallah. Tupambane kwa salama kama tulivyokutana hapa leo kwa furaha hizi, atukutanishe Mwenyezi Mungu katika Firdausil Ala ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.